Hapa niko na mchungaji ambaye ni mlezi wa kanisa la EAGT hapa uwanja wa ndege, ambaye pia ni mlezi wa kikundi ama bendi ya Utukufu. Nimpe nafasi aweze kuzungumzia maandalizi na yeye kama mzazi ni baraka gani ambazo amezitamka kwa watoto, kwa sababu yeye ndio mlezi. Baba, Bwana apewe sifa.
Amen.
Mbeleni au tarehe 19 mwezi wa pili kutakuwa na tamasha la Utukufu Band. Kama mzazi, baraka gani ambazo umezitamka kwa watoto?
Mimi nawabariki kwamba jambo lao ambao nalolipanga kwa ajili ya kufanya shughuli hiyo kwa kweli ibarikiwe na Mungu, kwa sababu ina makusudi tu yaliyo mazuri, na nazidi kuiombea ya kwamba kila hitaji unalohitaji na umoja na mshikamano waweze kuungana ili kile kitu ambacho wamekidhamiria kukifanya basi kiwaweze kufanikiwa na ikamletea Mungu utukufu.
Ni asilimia ngapi kama kanisa limeweza kushiriki kwenye tamasha hili?
Asilimia zote, kwa sababu kanisa letu kwanza ni kanisa ambalo linapenda kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu kwa njia mbalimbali, haswa pia ikiwa uimbaji. Kwa hiyo kwenye eneo la sherehe yao ambayo inaambatana na uimbaji, mimi mwenyewe mchungaji napenda uimbaji na asilimia kubwa ya kanisa 99, kwa sababu tukienda mbinguni huko hatuhubiri tena, lakini tukienda mbinguni huko kuna kusifu na kuabudu, na mazoezi ya kusifu na kuabudu tunaanzia hapo. Kwa hiyo lengo la Utukufu Bendi ni lengo pia la kimungu kwa ajili ya kuweza kulihamasisha kanisa la Zanzibar liweze kufanya tukio hili ambalo hata wao watakuwa wanalifanya tarehe 19. Kwa hiyo jinsi wanavyoalika watu kuweza kufika hapa, na tunaomba kwamba Mungu awape wepesi waweze kufika hapa, wajifunze kitu kwenye huduma hii ya Utukufu Bendi ambayo imekuwa ni timu ya baraka sana sana hapa kanisani, na wengi wakiwa ni vijana na vijana wenye nguvu, waliojizuia, waliojitunza na ambao wamejitoa kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Wamekuwa ni faraja pia katika maisha yangu, katika huduma yangu. Kwa hiyo ninafurahi sana. Kwa hiyo naamini kwamba chochote wanachokifanya sasa kitaweza kuambukiza hata Zanzibar nzima ili kufanya kitu kama hiki. Ninawaombea kila laheri kwenye mipango yao. Bwana Yesu akawafunike kwa uweza wake na kwa damu yake, wafanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina. Barikiwa sana mchungaji au baba yetu kwa ajili ya kuwatakia baraka kwenye uzinduzi au kwenye tamasha hili la Utukufu Band.
Amina. Nashukuru sana.
Ndugu unayetazama kupitia chaneli yetu ya Alpha Dream Media, tunakutakia au tunakuhitaji wewe pia mdau uweze kusapoti kwenye Utukufu au siku ya Utukufu Band ambayo inafanyika tarehe 19 mwezi wa pili. Kutakuwa ni tamasha kubwa sana ambalo litafanyika hapa hapa katika kanisa la EAGT uwanja wa ndege. Amina, nikutakie sana maandalizi mema, ukaribie siku hiyo tuweze kujumuika pamoja na Mungu akatukuzwe kwa utukufu wake. Amin.